Clatous Chama anafunga mabao yote mawili na kuwapa Simba pointi 3 muhimu. Polisi walionekana game kuishika na pengine wangeweza kuondoka na matokeo tofauti na haya yaliyojitokeza, lakini labda inawezekana sabu ya Simba ilikuja kuwavuruga zaidi mipango yao na matokeo yakawa kama yalivyo.
Na kweli ukiangalia first half wanakwenda mapumziko bila bila, unaona kabisa kina Pato na wenzake kina Saliboko walikuwa wanataka kupata pointi katika uwanja wa Mkapa pale. Lakini nafikiri approach ya mwalimu second half ilikuwa tofauti kabisa, na alikuwa anamhitaji mtu kama Chama ambaye tunajua ni mtu wa maamuzi, kama sio yeye kutengeneza goli ana uwezo pia wa kufunga. Hata goli la kwanza Alex tulishuhudia wote utulivu wa hali ya juu sana, na ni utulivu katika mazingira ambayo tunamuelewa Chama anapokuwa katika final third ya timu pinzani, huwa siku zote anakuofa vyote, assist, kwa maana ya pasi za usema kila pass, lakini pasi za mwisho zile, lakini pia hata uwezo wa kufunga pia ni mzuri sana anapokuwa kwenye final third ya timu pinzani.
Pasi za mwisho zile.
Kwa hiyo goli la kwanza unaona kabisa, na goli la kwanza na la pili halikutofautiana sana muda mrefu. Wanapata goli la kwanza, baadaye unaona Polisi wamevurugika, hawakutegemea kama wangefungwa katika mazingira yale, wanafungwa pia goli la pili na Simba wanapata point 3 muhimu sana. Kwa hiyo tofauti ulikuwa ni Chama kuingia second half. Hata kipindi cha kwanza pia Medi alikosa nafasi nyingi sana za wazi.
Kuna nafasi ilipotezwa na Medi, ilipotezwa na Morrison.
Morrison pia,
Na kuna nafasi pia alikosa Luis Miquissone.
Miquissone.
Kwa hiyo wote walikuwa na nafasi na ambazo kimsingi walikosa utulivu.
Kwa hiyo walikosa utulivu.
Wangekuwa na utulivu pengine kipengele cha kwanza nao wangetoka na magoli.
Lakini pia ukiangalia hususan kwa mfano unaongelea kipindi cha kwanza Edgar, unakutana kitu ambacho tunasema ni chemistry. Simba wachezaji wengi na ndio raha ya, unajua tafsiri, nadhani watu wengi wao wanaisahau ya kikosi kipana. Tafsiri ya kikosi kipana sio wingi wa wachezaji. Tafsiri ya kikosi kipana ni idadi ya wachezaji wenye impact ambao unao, either wakiwa bench ama wakiwa ndani ya kikosi. Ukiangalia kwa mfano wakati wanacheza kipindi cha kwanza, nilikuwa naangalia Polisi, kuna muda walikuwa hususan pembeni, kwenye eneo la pembeni walikuwa wanajaribu sana kupita, kwa sababu ni maeneo ambayo ukiwaangalia wote, unamwangalia Joash, ni eneo ambalo hayupo comfortable kwa sababu ni eneo ambalo hajacheza muda mrefu, sio? Ukiangalia upande wa kushoto unakuja kugundua kwamba ni eneo ambalo kwa kipindi kirefu bwa mdogo hajacheza, baada yake anacheza Shabalala. Lakini pia angalia hata namna ambavyo movement za Meddie Kagere, utaona kabisa sio movement za Medi ambaye kacheza mechi, kacheza misimu miwili iliyopita, kwa sababu muda unaokuwepo uwanjani pia mara nyingine huwa una determine sharpness ya mchezaji husika. Lakini ukiangalia Kaata tumemzoea ni mchezaji ambaye alikuwa kuna nafasi akifika anapiga cross ambazo ukizitizama zinaingia kwenye nafasi. Kwa hiyo nikiangalia wachezaji wengi wakati wanacheza hususan kipindi cha kwanza, unaona kabisa kuna ile namna ambayo wachezaji kama kadhaa ambao walikuwa benchi linawaathiri kwa namna moja ama nyingine na kutokucheza michezo mingi.
Benchi ile.
Kwa hiyo nadhani pia kwa namna moja ama nyingine imeathiri ama imeondoa ile sharpness ambayo tulikuwa tumeizoea.
Okay, hiyo ni michezo ambayo imechezwa leo ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Lakini mbali ya mchezo huo, jioni hii bodi ya ligi imetoa taarifa, ile kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi Tanzania katika kikao ambacho walikaa Disemba 7, ile inapitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi kuu na ligi daraja la kwanza. Sasa kwa baadhi ya matukio ambayo yalijitokeza kwenye ligi kuu, mechi Azam na Yanga ambayo Yanga ilishinda bao 1, Azam imetozwa faini ya shilingi milioni 2 kwa kosa la kukiuka taratibu za mchezo. Adhabu hiyo imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 15 kipengele kidogo cha 54. Kamati pia imeipiga marufuku klabu yoyote kutumia walinzi wake, yani wale steward, kwenye maeneo yaliyotajwa kikanuni kama eneo la kuchezea, yani pitch, vyumba vya kubadilishia nguo, eneo la wageni maalum, yani VIP, eneo la watazamaji na milango ya kuingilia uwanjani. Lakini pia Young Africans imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la mashabiki wake kurusha chupa za maji kwa mwamuzi msaidizi namba 2. Unaelewa bwana? Pia katika mchezo huo klabu ya Yanga imetozwa tena faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la mashabiki wake kuingia katika eneo la kuchezea baada ya mchezo kumalizika. Ile manake mashabiki kuvamia kiwanja. Lakini mchezo mwingine ulikuwa baina ya Yanga na Namungo ambao ulimalizika kwa sare ya bao 1-1. Yanga imetozwa faini nyingine ya 500,000 kwa kosa la mashabiki wake kurusha chupa za maji kwa maafisa wa mchezo huo wakati wakiwa wanatoka kwenye eneo la kuchezea. Daraja la kwanza, mchezo baina ya Singida United na Arusha FC ambao kuchezeka ule kutokana na Singida kukosa kadi, leseni zile za wachezaji. Klabu ya Singida imepoteza mchezo huo na Arusha Football Club imepata pointi 3 na mabao 3 baada ya mchezo kushindwa kufanyika kutokana na wachezaji wa Singida United kukosa uhalali wa kucheza mchezo huo. Mchezo mwingine, Pamba na Rhino Rangers. Klabu ya Rhino Rangers imepoteza mchezo wake dhidi ya Pamba kwa kosa la kufanya vurugu iliyosababisha mchezo kuvunjika na Pamba imepewa pointi 3 na mabao 3. Klabu ya Rhino Rangers imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la viongozi na wachezaji wake kufanya vurugu na kusababisha mchezo kuvunjika. Faini hii inatakiwa kulipwa kabla Rhino Rangers haijacheza mchezo wake unaofuata wa ligi daraja la kwanza. Wanatakiwa walipe hiyo milioni 5. Na wachezaji wa Rhino Rangers wameorodheshwa hapa: Ibrahim Bona, Petro Shaban, Shija Mongo na Amanda Abdalla kwa pamoja wamefungiwa kucheza na kujihusisha na mpira wa miguu kwa kipindi cha mwaka mmoja kwa kosa la kufanya vurugu na kusababisha kuvunjika kwa mchezo. Pia viongozi wa Rhino Rangers, kocha msaidizi Bwana Salum Mamlo, kocha wa makipa Sangu Abdul, daktari wa timu Victor Ntenga, mwalimu wa viungo Lameck Mdali, meneja vifaa Mashaka Changarale na meneja wa timu Shija Sanju kwa pamoja wamefungiwa kujihusisha na masuala yote ya mpira wa miguu kwa kipindi cha miaka 3 kwa kosa la kusababisha vurugu iliyopelekea mchezo kuvunjika. Mechi nyingine hii ya daraja la pili ambayo inahusia mchezo ulioshindwa kufanyika kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo kwa klabu mwenyeji Eagle FC kwa gari la kubebea wagonjwa ambulance kukwama umbali wa mita 200 kutokana na uwanja kuthibitisha, imethibitishwa na kamisa na msaidizi wa kituo. Kutokana na tukio hilo, kamati imeamua kuwa mchezo huo utarudiwa kwa tarehe itakayopangwa.
Adhabu hizo.
Adhabu hizo. Bwana, ile Rhino Rangers technical bench yake yote ichali.
Imepigwa mvua hiyo.
Mvua hiyo miaka 3. Kamati ya uendeshaji na nini imekaa na kupitia hiyo michezo na kutokana na makosa hayo mbalimbali na adhabu zimetolewa kama hivyo zilizokuwepo. Kwa wakati mwingine mnaweza mkaamua tu waamuzi mstoke vyumbani, kaandika ripoti ya vurugu, pointi 3 mnapata.